Naam, natumai ubuheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV. Karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamisha machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa ndizi katika soko la Mabibo maarufu kama Mahakama ya Ndizi jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba serikali kukarabati miundombinu ya soko hilo kutokana na wakazi wengi wa jiji kulitegemea soko hilo licha ya kuwa na miundombinu inayohatarisha afya zao. Wakiongea na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema hali hiyo imekuwa ikipelekea kupungua kwa wateja hasa mara mvua zinaponyesha kutokana na tope zinazosababishwa na kutuama kwa maji taka.
Serikali sio tusaidie kuhusu miundombinu ya humu ndani. Kama unavyoona mifereji hivi, mifereji michafu, wakatusaidia kwamba tupate kama nondo za kufunika mifereji, takataka zisiingie yani. Wangetusaidia, kwa hiyo tungeshukuru sana.
Vipi sehemu ya kuuzia bidhaa zenu, naona ziko chini?
Bwana, huu ndio utaratibu walioweka viongozi yani kwamba biashara tuweke chini. Wangetuwekea kwamba kwa mfumo wa vimeza ingekuwa safi sana yani.
Soko hili ni kubwa sana kama linavyojulikana, soko kubwa sana, lakini serikali kidogo naona imetuweka upande. Kwa hiyo tunaomba serikali jitahidi kutuboreshea hili soko ili liwe linatumika vizuri, tusiwe na matatizo wakati wa mvua, hususan wakati wa mvua soko linakuwa gumu sana. Yaani kunakuwa na matope, hakupitiki kwa kweli, unakuja hapa kwa tabu tu kwa sababu unahitaji vitu.
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa daladala wanaotumia kituo cha Ubungo jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wamefurahishwa na hatua ya manispaa ya jiji kutangaza kukihamisha kituo hicho kutokana na kuwepo kwa eneo finyu ukilinganisha na idadi ya daladala zinazotumia kituo hicho na kuwa katika eneo hatarishi kutokana na kuwepo kwa mitambo ya kufulia umeme. Wakiongea na Kurasa, baadhi ya madereva na makondakta wamesema hatua hiyo itaondoa usumbufu uliopo hivi sasa kwa abiria wanaotoka sehemu na kwenda sehemu mbalimbali za jiji la Dar es Salaam.
Sababu sisi abiria yetu tunawatemegea hapa, abiria ya Mbagala, Temeke, Manzese, abiria wote huwa wanakusanyika na kuja hapa. Yaani mambo yanakuwa kama vile vile ninavyoona hapa ndio hivi. Umeona abiria? Abiria wote ana kibao hivi. Hapa hamna abiria ya Mbezi. Wote kibao. Kwa hiyo abiria wote lazima abiria wetu wa kibao, na kutokana sisi, au sio bwana? Na kutokana hapa kuna kitengo, na maana hii stendi ya Mlandizi, au sio bwana? Kwa hiyo abiria wote lazima atamie hapa. Stendi yetu ile kule kule kama tulivyopangiwa na serikali.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Ufipa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, baada ya kufanya usafi wa mazingira kwa kujenga mifereji ya taka sambamba na kutoa taka ngumu zilizomo katika mifereji hiyo juma moja lililopita, hii leo wameiomba serikali kuwasaidia kuondoa kifusi cha taka walichokusanya baada ya kufanya usafi. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema zoezi hilo lililenga kuhakikisha eneo hilo linakuwa katika hali ya usafi kutokana na baadhi ya watu kutumia mifereji hiyo kama dampo la kutupia taka na hivyo kusababisha harufu mbaya. Kwa sasa kifusi hicho kimegeuka kuwa kero na kuhatarisha afya za wakazi wa mtaa huo.
Wito wangu wa serikali, mimi naona ingekuja ikatusaidia kutoa hichi kifusi, ingekuwa ni bora zaidi kuliko kutusikilizia sisi wananchi, wakati wananchi wameshaamua kujitolea kusafisha mifereji. Itakiwa nayo serikali kidogo nayo itupe hata kidogo hope, au sio, au warm up ya kuja kutusaidia kutoa hivi vifusi.
Kifusi kiendelea kuwepo pale, kwanza inaleta show mbaya, afu jambo pili, kama ikinyesha mvua kubwa, mmomonyoko wa udongo utaingia katika mfereji huko, afu utasababisha hata mfereji kuziba na maji hatatoa hataenda vizuri. Kwa hiyo kingefaa kiondolewe haraka hapo, kwa sababu ikinyesha mvua italeta tena matatizo mengine, mfereji utaziba. Alafu hii kazi ninavyoona itakuwa ya manispaa ndio inatakiwa kufanya kazi, kwa sababu wao walifukua nini mfereji.
Serikali ije pia tufanyie msaada kidogo, kwa sababu sisi wananchi wenyewe tushaaswa hapa, tushafanya mfereji uwe smart nini, lakini nguvu zetu ndogo. Pia serikali ingekuja pia ingetuwezesha, na ingekuwa burudani zaidi.
Kimesababisha usumbufu kwa kiasi gani kwa wakazi wa maeneo haya, hususan watu wanaotumia hii barabara?
Yani kero kwa kifupi inamaanisha kwamba hata uswahilini kwenyewe kumekuwa pako rafu.
Tumekufungulia na kufungia Kurasa kwa machache kati ya yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, yapi yatajiri? Tafadhali usikose kutazama dakika chache muhimu za Kurasa na kisha tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Kurasa, jina langu ni Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.